Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji wetu wanasema ni Mungu awezaye kutenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Bwana amekumbusha habari ya Meshaki, Shadrach na Abednego. Watu hawa ambao walishtakiwa mbele ya mfalme, maana wakutaka kutii sheria za mfalme za kuabudu miungu mingine, wakasema tutamwabudu Mungu, maana tunamjua yeye na tumemfahamu. Na hata adui zake walipofanikiwa kuwapeleka mbele ya mfalme na hukumu ikatokea, wakaenda kutupwa katika tanuru. Na ile tanuru Biblia inasema iliongezwa mara saba. Hata wale waliokuwa wanaenda kuwatupa kina Shadrach, Meshaki na Abednego waliungua. Lakini kitu cha ajabu, mfalme na watumishi wake walipoliangalia tanuru wakaanza kuulizana ya kwamba tulitupa watu watatu, wanne ametoka wapi? Wanawaona Shadrach, Meshaki na Abednego wanazunguka kwenye moto, wanamshangilia Bwana na yule mtu wa nne. Mfalme akasema bila shaka yule wa nne ni mwana wa miungu. Walipojihakikishia ya kwamba hakuna majibu katika maswali yao mengi, wakawaita, enyi Meshaki, Shadrach na Abednego, tokeni. Wakatoka watatu, wanne akaondoka, maana amemaliza kazi yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yuko Mungu awezaye kutenda mambo ambayo wanadamu hawezi kutenda. Wale waliokusudia mabaya juu yako katika mwezi wa 11 hawawezi kufanikiwa katika njia zao. Haleluya! Liko neno la ushuhuda kutoka kwa Shadrach na Meshaki na Abednego. Maana kama wakuweza kuteketea, biashara yako haiwezi kuteketea katika jina la Yesu. Kazi yako wanaoitafuta hawawezi kuiteketeza. Elimu yako itaendelea kusimama, utakuwa kichwa na wala sio mkia katika jina la Yesu. Haleluya! Watoto wako na uzao wa tumbo lako, Bwana Yesu anasema kupitia mtumishi wake Daudi, anasema nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kutangatanga kwa kukosa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusimama ukiwa mwenye haki, lakini ninakutangazia kwamba katika haki yako uko urithi kwa watoto wako, watatangatanga kwa sababu baba yao na mama yao walimshika Mungu na kutembea katika haki. Haleluya. Ninaomba ufungue Biblia yako katika kitabu cha Luka 16 mstari wa 19 hata mstari wa 31, ndio ujumbe wa neno la Bwana umetamani tuzungumze na wewe ndugu yetu na jamaa yetu na Mkristo uliye mahali hapa. Wakati Mungu anaanza kutupa wazo la kuweka ibada ya ndugu, ya upendo wa ndugu, tulisoma ujumbe huu na Bwana akasema nasi ya kwamba mwezi wa 10 utakuwa ni mwezi ambao mtaomba kwa ajili ya ndugu zenu na jamaa zenu, mtaomba kwa ajili ya rafiki zenu, maana wakati ulionao ni wakati wa shida. Dunia imekwisha kuharibika, dunia inawayawaya, dunia iko njiani kuanguka. Katika historia yangu ya maisha toka nimeanza kuishi, ni mara chache sana nimesikia taifa linatangaza habari ya mgao wa maji. Mara nyingi nimesikia mgao wa umeme. Leo nikasema nini hichi mgao wa maji? Bwana Yesu asifiwe. Ina maana nchi imeingia kwenye ukame, na unaposikia nchi imeingia kwenye ukame, hamna mvua za vuli, ina maana hakuna tegemeo la chakula baada ya vuli. Wale waliokuwa wakipanda mazao kwa ajili ya mvua za vuli ili kuweza kujipatia chakula na mazao ya kuuza, ina maana tegemeo la chakula hakuna. Tegemeo la maisha yao ya kwamba watauza nini hakuna. Kwa nini inatokea haya? Dunia inawayawaya. Dunia imeshindwa hata kuwalisha watu waliokaa juu yake. Dunia imeishiwa nguvu kwa sababu ya wingi wa dhambi ambazo wanadamu wanazitenda. Biblia inasema katika Luka 16 mstari ule wa 19, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Biblia inasema, akasema palikuwa na mtu mmoja, na mtu huyu mmoja ni tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau Na kitani safi. Na mtu huyu alikuwa kila siku zote kwa anasa. Lakini palikuwa na masikini mmoja jina lake Lazaro, huwekwa mlangoni pake, tena ana vidonda vingi. Naye alikuwa akitamani kushibishwa katika makombo yaliyoanguka katika meza yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Biblia inaendelea kusema katika Luka 16:22, ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Na yule tajiri naye maisha yake yalifika na mwisho, naye akafa. Lakini Biblia inaniambia akazikwa. Biblia inaendelea kusema katika ile mstari wa 23 Luka 16, basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro amekuwa kifuani mwake. Mstari wa 24, akalia yule tajiri akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini au urudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akataka kujibu katika mstari wa 25 akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa, na yeye na wewe unaumizwa. Mstari wa 26 Luka 16 unasema, na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyinyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakaotaka kutoka huko kwenda kwetu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Biblia inazungumza katika mstari wa 27, yule tajiri akasema, basi baba, ninakuomba mtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu baba yetu akasema, wanao Musa na manabii, wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Ibrahimu akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hata hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yapo maneno ya Mungu katika ibada ya leo ya upendo wa kindugu ambao Mungu ametuelekeza tukualike wewe ndugu yetu na jamaa yetu katika ibada hii, maana lipo kusudi la Mungu. Lipo kusudi la Mungu, maana yako maneno ambayo hatutaki uyasikie wakati muda wako ukiwa umeisha. Ni habari nzuri, lakini ni habari mbaya kwa wale ambao mauti itawafika, lakini watakuwa hawajajiandaa. Tunazungumza habari ya marehemu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja anasema, mchungaji, unahubiri nini? Nahubiri habari ya marehemu wawili, maana si Lazaro yule maskini wala si tajiri yule mwenye mali ambaye yuko hai, wote wameshakufa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na injili ya marehemu inawahubiria watu walio hai. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani nikwambie habari ya wasifu wa tajiri yule. Biblia inasema marehemu alikuwa ni mtu tajiri sana. Tena anasema mavazi yake yalikuwa ni mavazi ya rangi ya zambarau, tena yenye kitani safi. Ukisoma Biblia utaelewa ni mavazi yaliyovaa watu wa heshima. Wafalme walikuwa wanavaa, maana ni rangi ya zambarau, ni rangi ya kifalme. Tena kitani safi, ilikuwa ni mavazi ya gharama. Ndiyo wasifu wa marehemu. Tena kila siku au siku zote yeye nyumbani mwake alikula kwa anasa. Bwana Yesu asifiwe. Umepata kusikia habari ya marehemu huyu, lakini yuko marehemu wa pili, naye mwendo wake aliumaliza hapa duniani. Ni masikini mmoja. Biblia inasema jina lake alikuwa anaitwa Lazaro. Yeye wasifu wake alikuwa anawekwa kuwekwa mlangoni pa yule tajiri.
Tena wasifu wake marehemu alikuwa na vidonda vingi. Anaendelea kusema wasifu wa marehemu alikuwa siku zote za maisha yake marehemu alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Na wasifu mwingine wa marehemu ambao wanapenda kusomwa makaburini, hata mbwa walikuwa wakija na kulamba vidonda vyake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui umewahi kusikia wasifu wa marehemu wangapi, lakini nataka nikwambie Biblia imeweza kuandika habari ya marehemu hao wawili ambao ni tajiri mmoja ambaye Biblia inasema alikuwa akivaa nguo za zambarau pamoja na kitani safi, na siku zote nyumbani kwake alikuwa akila kwa anasa. Lakini Biblia inayaangalia mambo ambayo mimi na wewe tunayaona kwa macho ya damu na nyama. Tunaona ni marehemu, Bwana alimbariki, alikuwa na maisha mazuri. Biblia haitaki kuzungumza kama anakula kwa anasa, alikuwa na nyumba nzuri, na kwa maisha leo alikuwa anaendesha gari nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana tunauvuta wakati uliopita na kuleta katika wakati huu. Anayeweza kula chakula kizuri na kuvaa mavazi mazuri, bila shaka ana gari nzuri na nyumba nzuri. Tena inawezekana amesoma au ni mfanyabiashara mzuri mwenye uwezo mkubwa sana wa kufanya vile ambavyo anataka kuifanya, maana alikula kwa anasa. Lakini yupo maskini mmoja ambaye hata mlo wa siku moja uliweza kumshinda, na yeye Biblia anasema tena huwekwa, sio anaenda. Ina maana watu wanamchukua wanawenda kumweka mlangoni mwa yule tajiri, kaa hapo. Na Biblia inaendelea kusema, ndugu zangu, mtu huyu alikuwa na vidonda, na vile vidonda havikuweza kupata mtu wa kuvitibu na kuviganga, bali kulikuwa na mbwa ambao waliviona. Yawezekana, sielewi, najaribu kufikiri, maana Biblia imekaa kimya. Yawezekana ni kwa sababu ya harufu yake, ninajaribu kuwaza. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana ni kwa sielewi, lakini mbwa wale walivifuata na kuvilamba. Na wakati mwingine kama daktari nawaza labda kulikuwa na infection pia, maana mbwa naye hapigi mswaki, si unaelewa hiyo? Walivilamba, inawezekana marehemu walikufa kutokana na infection iliyosababishwa na mbwa. Wengine wana vichaa, kwa hiyo sasa ukilambwa tena unaweza ukafa hata na kifafa au kichaa cha mbwa. Hatuelewi, tunawaza nini kimemuondoa marehemu, maana hata hospitali ya kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini marehemu katika maisha yake haya alikuwa akitamani kulishwa chakula kinachoanguka kwenye meza yule tajiri. Lakini mwisho wa maisha haya, yawezekana ukawa ni tajiri au maskini, haijalishi, mwisho wa mambo utafika. Biblia inasema mambo yale ambayo watu wengi hatuyajui, maana wengi tunamalizia kusema Bwana ametoa na Bwana ndiye alitwaa, jina la Bwana libarikiwe. Lakini nyuma ya kutwaa na kutwaliwa yako maelezo Yesu anawaambia ya kwamba yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika. Wako malaika ambao walimchukua yule maskini mpaka kifuani kwa baba yake Ibrahimu. Lakini Biblia inasema hata kwa ajili ya yule tajiri naye wakati wake utafika, akafa naye. Biblia inasema akazikwa, wala haikuzungumza kabisa kama kuna malaika aliyekuja kumchukua au kuna mashetani aliyekuja kumchukua. Lakini leo ninaamini ya kwamba yuko mtu aliyemchukua na yeye na kumpeleka kule alipokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ninajaribu kuongea na wewe ndugu yangu na jamaa yangu na rafiki yangu uliyefika katika ibada hii, ya kwamba yawezekana ukajiona katika kundi lolote katika hawa wawili. Mimi sipo kwa ajili ya kukuweka kwenye kundi gani. Yawezekana ni tajiri, yawezekana ni maskini, lakini nataka nikwambie umaskini wako na utajiri wako, iko siku utakufa, na siku utakayokufa wako malaika au wako mashetani watakuja kukuchukua. Sisi tutamaliza kazi yetu, tutakuzika na tutaondoka, lakini malaika watawachukua wale wengine, ambao wanapaswa kuchukuliwa na malaika, wengine watachukuliwa na mashetani, maana si kazi ya Biblia kusema ni nani aliyemchukua, lakini tunaweza kuona Biblia inazungumza katika ule mstari wa 23, basi kule kuzimu, na maana yule aliyekufa tajiri alipelekwa mpaka kuzimu, akainua macho yake alipokuwa kuzimu katika mateso. Bwana Yesu asifiwe. Akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro yule masikini aliyekuwa analetwa mpaka mlangoni pake mwenye vidonda na kulambwa na wale mbwa, amelala kifuani kwa baba Ibrahimu. Lazaro amelala ametulia, yule tajiri yuko mahali pa mateso. Tajiri yule, Biblia inazungumza katika mstari wa 24, akalia akasema, e baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, au urudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Yule ambaye alikuwa anakula kwa anasa, na wakati mwingine chakula anatupa, na wakati mwingine anavaa kwa anasa, na ana nyumba nzuri na ana gari nzuri, leo anaomba masikini akachovye kidole chake katika maji, ili akishachovya amdondoshe, ili apate kuburudisha ulimi wake, maana anasema ninateswa katika moto. Ujumbe huu haujaletwa na nabii. Ujumbe huu, maana mara nyingi tunasoma Biblia tunaona Bwana asema, ujumbe huu umeletwa na tajiri mwenyewe, tena akiwa mahali pa mateso, mahali ambapo pesa zake hazikumsaidia, mahali ambapo Biblia inasema utajiri wake na maisha yake ya kula kwa anasa ya kuweza kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alitamani aburudishwe na tone la maji. Bwana Yesu asifiwe. Maji ambayo wengine tunaweza tukaoga hata maji ya uhai. Mimi nataka nikushuhudie, nilikuwa mahali fulani chuo, maana mimi pia ni mwanafunzi, lakini walipotangaza mgao wa maji nilikuwa sijajiandaa, maana tunaishi Kisera. Kwa hiyo siku ya kwanza nikaona leo sitaoga, maana maji hayajatoka. Nikaenda nikachungulia, nikaona kama kuna dumu la lita kama 5 la uhai. Bwana Yesu asifiwe. Nikalichukua ile dumu nikaenda kuoga maji ya uhai. Maji ambayo wewe unaoga, kuna watu wako leo kuzimu wanatamani hata tone moja la maji liburudishe ulimi wao, maana anasema ni mahali pa mateso. Ndugu zangu, kuzimu ipo, na wale wasiomcha Mungu, Biblia inasema hawataenda mbinguni. Na ndio maana waimbaji wetu wametangulia kusema lango liko wazi, lakini wakati utafika ambapo lango litafungwa. Inawezekana litafungwa kwa sababu wakati wako wa kuishi duniani umefika. Ukishafika lango limefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nasoma Biblia katika ule Ufunuo wa 4, Ufunuo 14 mstari wa 13, Yohana alipokuwa katika kile kisiwa cha Patmo, anasema nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, maana asema Roho mwenyewe wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yatafuatana nao. Anasema ni heri wafu watakaokufa katika Bwana tangu leo. Sizungumzi leo baada ya ibada hii, anazungumza Yohana tangu wakati ule amepewa maono, kile alichokiona anasema heri ya wafu watakaokufa katika Bwana, maana watapumzika, wataenda kuketi katika kifua cha Ibrahimu baba yao. Na maana nyingine ni ole wao watakaokufa pasipo Bwana. Na yeye anasema Roho mwenyewe hawatapumzika, maana watakuwa ni watu wa kuteswa mchana kutwa na usiku kucha, moto usioweza kuzimika, mahali pa mateso. Mahali pengine Biblia inasema kuna funza wengi ambao ni wakali, wanaweza kuingia hapo wakatoka huku upande wa pili.
Na tena wanaachia uchungu, maana alifunza wenye sumu ambao hawafi katika moto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inaendelea kusema habari za tajiri huyu ambaye mstari wa 24 akalia, kitu ambacho kwenye wasifu wake hatujawahi kusikia kama ana maisha yaliyomliza. Ni maisha yaliyojaa anasa ya kuvaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kule kuzimu Biblia inatuambia alilia katika mstari wa 24. Akasema, e Baba Ibrahimu, nihurumie, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake. Mstari wa 25, Ibrahimu baba anajibu anasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Kumbe kwenye maisha tulionayo kuna wengine wanapata mema na wapo wengine wanapata mema si kwa sababu ya akili zao. Yawezekana tajiri yule kwa sababu alikuwa anaishi maisha mema alifikiri kwa sababu ya uwezo wake. Wengine wanafikiri kwa sababu amesoma sana ni mtu mwenye akili. Wengine wanafikiria kwa sababu mimi ni mjanja katika biashara na kazi zangu, ni mbunifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimeweza kupata. Lakini Biblia inasema yeye akumbuke ya kwamba alipewa mambo mema na Mungu. Lakini pia Bwana ameachilia mambo mabaya kwa baadhi ya watu, si kwa sababu wao ni wabaya, hapana, ni kwa sababu waliopewa mema wanapaswa kuishi na hawa ambao wanaishi maisha hayo katika uhitaji wake. Japo Biblia isemi wazi, lakini kulikuwa na shida ya nguo. Hebu jiulize, kuna watu wangapi leo hawana nguo? Wewe unavaa nguo za anasa, tena zambarau safi na kitani safi. Huyu mtu alikuwa ni mgonjwa, anapaswa kupelekwa hospitalini. Yawezekana ana bima, ana uwezo wa kulipa, lakini hakuna aliyemhurumia. Tena amewekwa mlangoni mwa tajiri, ya kwamba uingiapo na utokapo utamuona. Lakini ni wangapi mimi na wewe tunawaona kwa macho? Nini kinaingia katika moyo wako? Wakati mwingine anasema huyu ombaomba, huyu kwa nini anafanya hivi, wamtoe hapa. Na wakati mwingine akija nyumbani kwako anasema mlinzi, hebu mchukue umtoe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anajaribu kukufikirisha wewe uliyepewa mema. Bwana anaweza akawaleta wahitaji mlangoni mwako. Wanahitaji nguo, wanahitaji chakula, yawezekana wanahitaji hata malazi na kupelekwa hospitali. Wewe unafanya nini kwa ajili ya kazi hiyo? Haleluya. Biblia inasema Ibrahimu akaendelea kumwambia katika ule mstari wa 26, na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyinyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko kwenda huku kwetu wasiweze, wala watu wa kwenu wasifuke kuja kwetu. Mstari wa 27, baada ya ushawishi mwingi wa kuomba ahurumiwe, akuomba ye apate kumhurumia, maana anamwambia Ibrahimu, jua ya kwamba huku ni mahali pa mateso, nateseka, mnanisaidiaje? Akafika tajiri akasema, basi mimi ya kwangu yameisha, sina ujanja tena, na kuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu zangu watano, ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ndugu zangu ambao umeingia mahali hapa kwa mwaliko wa ibada ya upendo wa kindugu, hatutaki nafasi hii tuitumie vibaya, ya kwamba utakapokwenda kuzimu siku moja au siku moja utakapokwenda mbinguni, yako mawazo yako yatakuwa sahihi, utayakumbuka maisha ya ndugu zako waliopo hapa duniani ambao haukufanya lolote kuambia habari ya ufalme wa mbinguni. Utawakumbuka rafiki zako ambao mnachati, mnapeana hongera kwa Yale ambayo yawezekana ni mema yaliyokuwa kwenu, mnapeana pole kwa yale mabaya, tena ni ndugu yako, lakini hauwezi kumwambia habari ya ufalme wa mbinguni. Huwezi kumshuhudia ya kwamba ndugu yangu, maisha haya tunayoishi, ndugu yangu, rafiki yangu, tumepewa mema au tumepewa mabaya, lakini ndugu yangu, iko siku maisha haya yatafika mwisho. Tajiri huyu yuko kuzimu, muda wake wa kushuhudia umeisha, lakini anafikiria ya kwamba kule duniani tena nyumbani kwa baba yangu wapo ndugu zangu watano. Anaamini kabisa wale ndugu zake kwa maisha wanayoishi hawatakwenda mbinguni, hawatakwenda kwa Ibrahimu alipo yule maskini Lazaro, bali nao watamfuata yeye mahali pa mateso. Akamwambia, nyumbani kwa baba yangu ninaye kaka, ninaye dada. Haleluya! Ninaye ndugu zangu, shangazi zangu, wajomba zangu, ninao binamu zangu, ninao rafiki zangu, waende wakawaambie, wakawashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Ibrahimu akasema, wanao Musa tena wapo na manabii, nao wasikilize wao. Akasema, la, sio hivyo baba Ibrahimu, unanielewa, wale watu ni wabishi. Yaani mimi nimeishi nao, ninawajua, kwa sababu hao wachungaji waliopo huko duniani sisi kabisa hatuwasikii. Hao manabii na mitume hapana. Mimi ninataka atoke mtu kutoka kwa wafu kabisa, labda watasikia na kutubu. Ibrahimu akasema, wasipowasikiliza wao Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Ninataka nikwambie neno moja ambalo Roho wa Bwana ameendelea kunifundisha na kunielekeza kwa habari ya wewe ndugu yetu na rafiki yetu. Tajiri alikuwa na mali nyingi, na kama ambavyo tumesema katika maisha ya leo, yawezekana na nyumba moja mbili hapa mjini na zingine ziko nje ya mji. Yawezekana na magari ya kubadilisha, mama anaendesha la kwake na baba anaendesha la kwake na liko nyumbani la kupeleka watoto. Hiyo sio kitu cha anasa, ni matumizi ya pesa ya kawaida kwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Ana nyumba nzuri, ana kazi nzuri, ana uhakika wa kula, maisha mazuri. Lakini nataka nikwambie, yule tajiri alipokuwa kuzimu hakumwambia baba Ibrahimu, ninaomba uwatume, maana kule yuko na pegwa, wamwambie lile gari ni la Nape. Hakusema hivyo. Hakumwambia baba Ibrahimu, sikiliza, lile gari dogo waambie wasigombane, lile ni la Yasinti. Bwana Yesu asifiwe. Majina haya ni ya watoto wangu, maana naogopa kulitaja jina lako. Haleluya. Wanasema huyu mchungaji mbona amelisema jina langu tena simuelewi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakusema ya kwamba ile nyumba ya pale kwenye kitabu namba fulani ile ni ya Faith, au hakusema ile nyingine ni ya Heli, au hakusema hapana. Maana alisema watu hao wanahitajika kuhubiriwa. Zile mali kama zingekuwa zinaweza kunisaidia zingenisaidia mimi, maana alitambua mali haziwezi kusaidia tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Biblia inaendelea kusema wazi, ajisifuye asijisifu kwa sababu ya nguvu zake alizonazo, asijisifu kwa sababu ya mali na utajiri alionao, asijisifu kwa sababu ya elimu au na chochote alichonacho. Biblia inasema atakayejisifu tangu sasa ajisifu, maana amemjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo. Masikini yule aliendelea. Na mimi najiuliza, nikamuuliza Roho Mtakatifu, alafu Roho Mtakatifu akaniambia vitu vya ajabu sana. Akaniuliza, mbona uniulizi swali? Nikamwambia swali gani? Akaniambia, mbona uniambia habari ya Lazaro maskini? Maana unamuona tajiri anavyohangaika juu ya ndugu zake, mbona Lazaro ametulia tu, ana wasiwasi? Nikamwambia hilo ukulisema kwenye Biblia. Akaniambia ni kwamba Lazaro anao uhakika ndugu zake aliyowacha duniani wanaifuata njia ya kweli. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Lazaro amekaa kifuani mwa Ibrahimu, hana starehe, maana Kwanza hahangaiki, maana anawajua ndugu zake na jamaa zake alioacha duniani. Mmoja ni mwimba kwaya mzuri sana naye anamfuata Yesu Kristo. Haleluya. Mwingine ni mwana maombi, mwingine ni mchungaji, mwingine ameokoka, mwingine anaendelea kukaza mwendo katika Bwana. Haleluya. Lakini yule tajiri anasema ya kwamba hapana, ninao ndugu watano katika nyumba ya baba yangu, lazima atumwe mtu mmoja kutoka kwa wafu ili akawashuhudie wasije mahali hapa pa mateso. Ibrahimu anamwambia hapana, hakuna mpango kama huo katika dunia yote ya kwamba wawasikilize Musa na manabii wengine. Baba tajiri anasema hapana, baba Ibrahimu, hujanielewa. Wakitumwa watu kutoka katika wafu watasikiliza labda watatubu. Haleluya. Wakati mwingine ninajaribu kufikiri labda tajiri alikuwa anatamani na yeye apewe nafasi kidogo arudi duniani. Alikuwa, unajua kuna watu wanapenda ujanja ujanja, wanafikiri ujanja walionao, haleluya, wakifika kule wataponyoka. Hata nawajuaga kuna watu wanaweza akatembea na gari halina hata hajakatiwa bima, akiona trafiki wale anaangalia hapa chini. Ule ujanja una mwisho huku. Askari wale ukifa hakuna njia za kichochoroni baba, watakuja watakukamata, kama ni wakuzimu wakuzimu. Haleluya. Kama ni wakwenda mbinguni peponi ni wa peponi, hakuna ujanja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni vizuri ndugu yangu tuliyokuleta mahali hapa, sitaki umsumbue ndugu yako mwingine aliyekuleta hapa, maana wakati utafika, ni lazima ufike wakati ambao kule mbinguni tutasema tuliwaita katika ibada ya upendo wa ndugu, lakini hawakusikia. Tuliwaita tukawaambia habari ya siri, lakini hawakutaka kubadilika. Lakini kama ningekufa kesho au kesho kutwa, lakini sijafanya chochote cha kumshuhudia ndugu yangu ya kwamba maisha haya ninayoishi ni maisha ya muda. Siku yangu ikija kwisha nitaondoka. Mali zangu nilizonazo yawezekana wakagombania wengine, lakini nitakapofika kule sitajali habari ya mali nilizoziacha. Nitaangalia watoto wangu na jamaa zangu na ndugu zangu wa nyumba ya baba yangu na wale wengine ambao tulikuwa tunasali pamoja. Je, tuliwahubiria habari ya wokovu katika Yesu Kristo? Kama tulifanya hivyo, basi tunapumzika na kustarehe katika kifua cha Ibrahimu baba yetu. Lakini kama hatukufanya hivyo, tutahangaishwa, maana tunajua ya kwamba ndugu zetu hatukuwatendea haki. Na ndio maana leo tunasema tusali pamoja na wewe, tukueleze ya kwamba maisha tuliyonayo hayatatusaidia kama tutampokea Yesu. Ukisoma katika Luka 9 mstari wa 25, kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe? Habari ya wokovu ni yako mwenyewe. Kumbe unajiangamiza na kujipoteza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ungepewa ulimwengu wote, ukapewa magari yote unaotamani, yawezekana ukataka kutamani hata uwe na ndege yako, yawezekana kiwanja chako, maana mwili wa binadamu umejaa tamaa. Yawezekana unatamani kuishi sehemu fulani au maisha fulani. Kama hata ukipewa yote hujampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako ni bure. Tajiri alikuwa na yote, alikuwa na yote tena katika utele mkubwa, lakini alipofika kuzimu, sijamsikiliza akisema habari ya nyumba yake, sijamsikia akisema habari ya gari, sijamsikia alichosema. Sikiliza, ninaomba utume watu waende wakawaambie ndugu zangu wa nyumbani, wewe ni ndugu yetu wa nyumbani kabisa, tena tumepewa neema ya kuongea na wewe ukiwa hai. Yasikilizeni maneno ya Mungu, maana Mungu ametuma watumishi wake ili wapate kuwaeleza. Siku zinafika, wakati unafika. Wala mimi sikuwa hivi, nilikuwa mdoto na sasa nikafika ujana na sasa ni mtu mzima. Ninapoelekea sipajui, lakini ninajua wakati utafika kama wengine walivyotangulia. Urithi mkubwa ambao unawachia wengine, wanafikiria kwamba urithi wa watoto wao ni magari. Wengine wanafikiri labda ni elimu nzuri, akasoma chuo kikuu akawa na degree ya engineering, uhasibu, labda udaktari. Ndivyo vinavyotuhangaisha, lakini hatuhangaiki katika kueleza watoto habari ya injili ya wokovu, wamjue Kristo.
Niliwahi kusikiliza ushuhuda wa mtumishi mmoja mkubwa Moses Kulola, ambaye yeye alipata wakati wa kwenda kumuona mama yake kule kuzimu mahali pa mateso. Anasema, toka nilipomuona mama yangu mahali pa mateso, siku zote sikunyamaza kimya, nikatembea hata kwa miguu nikihubiri injili ya watu wampokee Kristo, maana si pazuri kule. Na huyo sio mtu wa kwanza ambaye Mungu alimuonyesha akiwa hai mateso ya ndugu zao. Mtu mwingine ambaye nimepata kumsikia ni Esther Masanja, ambaye amekufika mahali hapa, ambaye Mungu pia alimchukua mpaka kuzimu akamwonyesha jinsi gani mateso yanawapata ndugu yake miongoni mwake baba yake. Akalia kwa uchungu, akamwambia, kwa nini Yesu unanitesa na kuniumiza, kunionyesha mateso makubwa anayopata baba yangu. Haleluya. Watu wengi ukisoma kwenye shuhuda wanaonyeshwa habari ya ndugu zao, lakini mimi na kanisa la Kristo mahali hapa tumesema hapana, hatuko tayari kuumia kuona ndugu zetu wanakwenda kuzimu wakati sisi tumeijua njia ya kweli. Waiteni walio kaskazini, waiteni kwenye ibada hii, walio kusini, mashariki, magharibi, pigeni kelele, inueni sauti zenu, waiteni, waambie Bwana anaja nao, waje wafike katika ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuwaeleze mambo ambayo hatutaki tuwaeleze baada ya kwamba tumekwisha kutwaliwa. Hatutaki tueleze mambo haya tukiwa tumekwisha kupoteza muda. Tunataka tueleze habari hizi tukiwa tunaonana ana kwa ana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kaka yangu kweli, nakupenda, lakini baba, mama, kaka, dada, shemeji, mjomba, shangazi, rafiki yangu, mpendwa wangu, habari hii ni habari ya kweli, nayo ni habari ya Kristo Yesu, ya kwamba tusipobadilika na kumfuata Yesu tutaangamia. Kuzimu kupo na peponi kupo, na kila mmoja atakwenda kulipwa sawasawa kabisa na matendo yake, kama tulivyosoma katika Ufunuo 14 mstari wa 13. Yohana aliyekuwa katika kisiwa cha Patmo anasema, nimeisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika Yohana, andika maneno haya, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Maana asema Roho wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yanafuatana nao. Matendo ulionayo yatafuatana na wewe. Kama ulikuwa na matendo ya wizi, yatafuatana na wewe. Kama ilikuwa ni matendo ya kupokea rushwa, yatafuatana na wewe. Kama ni ulevi na uzinzi, hayatakuacha, yatafuatana na wewe. Kama ulikuwa na matendo ya utakatifu, yatafuatana na wewe. Lakini Biblia inasema heri wafu watakaokufa katika Bwana, watapumzika. Lakini wale ambao hawatakufa katika Bwana watalia na kusaga meno. Ni mahali pa mateso. Yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote na fahari zake zote, lakini akajiangamiza na kujipoteza mwenyewe? Haleluya. Biblia inaendelea kusema katika kile kitabu cha Zaburi 133 mstari wa kwanza hata ule mstari wa 3. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni yashukayo mpaka katika pindo la mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, na uzima hata milele. Kwa nini anasema uzima hata milele? Kama ndugu wakikaa pamoja kwa umoja, wakashirikishana masuala ya ufalme wa mbinguni, ziko baraka na uzima wa milele juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumekuita mahali hapa kama ndugu yetu, kama jamaa yetu, tukae pamoja kwa umoja, tushirikishane mambo haya. Kwanza tukishirikishana mambo ya Mungu na ufalme wa Mungu, Tunaachilia baraka inatembea katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini haitoshi, tunakuwa tumeachilia uzima wa milele, ya kwamba tutakapokuwa kule mbinguni katika ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya ambao umeandaliwa kwa ajili ya wateule, iko mitaa. Najua nikikata mtaa ule nitakutana na ndugu yangu mmoja, nasema Elia vipi? Nasema safi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitakutana na shemeji yangu mmoja, nitamwambia shemeji, kumbe na wewe uko mtaa, hebu nionyeshe uko block namba ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana mji ule ni mji mtakatifu Yerusalemu mpya. Walioenda wakaonyeshwa mji ule, nataka nikwambie hauna fahari za dunia hii. Biblia inasema miji ile barabara zake ni za dhahabu. Mtaani kwetu tunalinga, lakini hatuna hata barabara ya lami. Ndio wanamwaga mwaga changarawe. Tunasema asante. Mimi sijaona hapa duniani watu waambie hata kuna mji ambao nusu kilomita ya dhahabu. Lakini miji ya mji ule ni wa ajabu, ni wa thamani kubwa. Yaani miji ya kule imetengenezwa na barabara za dhahabu. Milango yake 12, Biblia inasema ni milango iliyotengenezwa kwa madini ya dhahabu tena ya lulu. Watu wanaokaa katika miji ile imetengenezwa kwa njia tofauti, kuta zake zina madini ya ajabu na misingi yake imeandikwa majina 12 ya wanafunzi na mitume 12 wa Yesu. Haleluya! Ni miji ambayo Biblia inazungumza baadhi ya watu waliopelekwa katika mji, wanasema harufu yake na mazingira yake yamejaa upendo. Yaani ukivuta upendo, ukitoa ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Upendo umeifunika miji ile. Upendo wa Yesu na upendo wa kindugu umefunika miji ile. Hawezi kulinganisha na miji ambayo wanadamu tunahangaika. Wengine wanatamani wakakae Oysterbay, sawa. Wengine wanakaa Mbezi kule Mbweni, sawa. Wengine wanakaa huko, wengine Kinyerezi, sawa. Wengine Kibaha. Kila mmoja anatafutia sehemu nzuri ambayo anasema hii kwa kweli inanifaa, lakini haiwezi kulinganishwa na miji ya Yerusalemu mpya ambayo Yesu anawaambia wanafunzi wake, ninakwenda kwa Baba kuandalia makao, ili pale mimi nitakapokuwepo na nyinyi mpate kuwepo pia, katika jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Musa katika ile Kutoka 10 mstari wa 8 hata ule mstari wa 9 nitasoma ya kwamba Musa na Haruni wakaletwa kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani watakaokwenda? Musa akajibu akasema, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda hata na mali zetu, maana inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Nasi tukasema hapana, hatuwezi kwenda mbinguni pasipo ndugu zetu na jamaa zetu. Tukasema tuombe kwa ajili ya ndugu zetu. Kwanza ni kushukuru wewe ambaye umesikia wito huu, maana wito huu haukuwa kwa ajili ya ndugu yako, wito huu ni wa Yesu mwenyewe. Haleluya! Amekuita ili apate kukupa habari njema, habari yenye thamani kubwa kuliko habari zote ulizosikia. Maana yawezekana katika maisha yako uliona habari nzuri ni kuolewa, yawezekana kwenye maisha yako uliona habari nzuri ni kuoa, yawezekana katika maisha yako ulifikiri habari nzuri na njema ni kupata degree na kuwa na master na PhD. Yawezekana habari nzuri ulitaka kuwa na mali nyingi. Yawezekana habari nzuri ni kweli, habari ni nzuri, lakini hapa iko habari ni zaidi ya nzuri, maana hii ni habari njema kwa ulimwengu wote, ya kwamba yuko Mwokozi anayetufia kwa ajili yetu, naye usiku na mchana anatuwazia mema. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inaendelea kusema katika ile Yohana wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 7, tutasoma taratibu ili uweze kujua nini mapenzi ya Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 7. Yasikilize maneno haya ya Mungu. Wapenzi, na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Mstari wa 8 anasema yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa Mungu ni upendo.
Huwezi kumuunganisha Mungu, huwezi kumtenganisha Mungu na upendo. Kama umeokoka, unamjua Yesu, hauna upendo kwa ndugu zako na jamaa zako na rafiki zako, wewe ni mwongo, hujamjua Kristo. Mstari wa 9 anaendelea kusema, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanaye pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mstari wa 10 anasema, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho kwa ajili ya dhambi zetu. Biblia inazungumza habari ya upendo. Wako watu wanafikiri unatakiwa kumpenda yule akupendaye. Hiyo ni kanuni ya duniani. Na mahali pengine nimewahi kusikia kanuni kama hizo, nasema mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Haipo hivyo katika ufalme wa Mungu. Kama iko hivyo, basi wewe humjui Mungu. Biblia inasema yeye aliye katika pendo la Mungu ilionekana kwetu, yeye alitupenda sisi kuliko sisi tulivyompenda yeye. Mungu anatupenda. Jiulize, kuna mambo mangapi unayafanya yasiyompendeza Mungu, lakini bado Mungu anakung'ang'ania. Asubuhi anakuamsha salama, usiku unalala tena, hata hujitambui, anakulinda, amekuzunguka kwa upendo wake. Watoto wako amewalinda, si mali zako zinazolinda watoto wako, si chochote, lakini Mungu anakupenda. Upendo tulionao kwa ndugu zetu hatutaki tuwapende kwa sababu wanatupenda. Biblia inasema ukimpenda anayekupenda unapata thawabu gani? Bwana Yesu asifiwe. Anasema wapendeni adui zenu, tena waombeeni mema wanaowauzi. Bwana anataka tuwapende wema na wabaya, kama yeye ambaye anawapenda. Hii katika mstari wa 10 anasema hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda. Yaani mimi kukupenda wewe au sisi kukuita kukupenda, haijalishi unanipenda unipendi, lakini mimi nitakupenda, maana pendo la Kristo liko ndani yangu. Na yeye aliyeniweka pendo lake amenifundisha kuwapenda wema na wabaya. Wanaonipenda na nisiowapenda ni lazima niwapende katika jina la Yesu, nami niwahubirie habari njema ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza katika mstari wa 11, wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Kuna watu ambao hawajaongea na ndugu zao, inawezekana ni mwaka wa pili, inawezekana ni mwaka wa kwanza, kutokana na shida zilizopo ndani ya maisha yao. Lakini ni kweli wakati fulani familia zetu zinapita katika wakati wa namna hiyo, lakini inatupasa kutafuta jinsi ambavyo tunaweza kupatana, maana upendo wa ndugu utawazuia wengi kwenda mbinguni. Maana Mungu atakwambia huwezi kuingia mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu hukumpenda yule ndugu yako. Akiangalia ndani ya moyo wako hauko safi, umebeba watu, unawachukia. Na ndio maana Biblia inasema samehe tena saba. Mtu mmoja anamuuliza Mungu Yesu, ndugu yangu akinikosea mara ngapi? Anasema 7 mara 7 mara 70. Yaani hata akienda akakukosea, akaenda akarudi akosea, samehe. Akienda mara huyo mmoja hataki kukosea 7 mara 7 mara 70. Lakini huyo ndugu yako ambaye usemi naye, ongei naye, rafiki yake ambaye usemi naye, ongei naye, atakuzuia kwenda mbinguni, maana utasimama mbele ya yeye anayewapenda wote. Atakwambia wewe kweli unalo pendo langu? Utasema ndio Bwana. Atakwambia hebu niambie, mbona yule ulipokuwa duniani ulikuwa uongei naye? Mbona mlikuwa msalimiani naye? Wewe sio wangu, maana pendo langu alipo ndani yangu. Ondoka uende, maana wewe ni katika ziwa la moto. Ni wakati ambao ndugu zetu na jamaa zetu tunaoishi nao tupatane, tuongee. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tutembeleane, lakini na zaidi yote tuambiane habari ya ufalme wa mbinguni. Biblia inasema katika ile waraka wa kwanza wa Yohana 4 ule mstari wa 12 tunaendelea, anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tukipendana, yeye aliyemuona Mungu anatuambia hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wote, ila Anasema yeye aliyemuona, tukipendana Mungu anakaa ndani yetu. Ina maana kama sisi ndugu na jamaa hatuna upendo, Mungu anaondoka. Anaendelea kusema na pendo lake limekamilika ndani. Yule asiyempenda ndugu yake na jamaa yake, rafiki yake, pendo la Mungu halijakamilika ndani yake. Yaani hata ukifa leo mbingu ione. Ndio maana Biblia inasema tafuta kuwa na amani na watu wote. Kuwa na amani na watu wote. Lakini ukishakuwa na amani na watu wote, pia na huo utakatifu ambao hakuna mtu awezaye kumwona Mungu asipokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo mawili tu. Unaweza ukahangaika ukatoka jasho kutafuta utajiri. Nyumba niliyojenga inaweza ikaishi miaka 100, mimi mwenyewe sifikishi miaka 100. Bwana Yesu asifiwe. Nitaiacha. Lakini kama nitaondoka sijayafuata yale ambayo Mungu ameniambia, maisha yangu yote niliyohangaika hapa duniani na juhudi zangu na vile nilivyoamua kuishi yatakuwa ni bure. Itatusaidia nini kupata ulimwengu wote? Yule aliyempata Yesu amepata vyote. Amepata mbingu mpya na nchi mpya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yohana anaeleza katika waraka wake wa kwanza ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 7, ameamua kuelekeza injili yake kwenye upendo. Anatamani watu wapendane. Watu hawamjui Yesu. Yesu anakaa kwenye upendo, na upendo wa Kristo unakamilika pale tunapopendana sisi kwa sisi. Usijipige kifua ya kwamba unampenda Mungu wakati umpendi jirani yako, rafiki yako. Anasema katika ule mstari wa 16, nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Anasema katika mstari wa 19, sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Anazungumza katika mstari wa 20, mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake, huyo ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Na anasema hii ni amri tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Ni lazima. Amri si kitu ambacho kinakupa wewe nafasi ya kubageni. Hakina nafasi ya kusema wewe unajua, wewe Mungu mwenyewe unajua ndugu yangu ni mkorofi jinsi anavyo. Amna, ni amri. Wale waliopitia jeshi wanajua amri ikitamkwa hakuna cha kutoa sababu, yaani sababu ni za baadaye sana. Ukishamaliza umemaliza mwendo ndio unasema unajua Mungu, lakini amri zako unajua hii hivi mtu kama huyu unalazimisha, ndio nimempenda, lakini wakati mwingine Mungu utasema baadaye. Lakini sasa hivi kama ni wewe ni mtoto wa Mungu uliyemtii, mpende ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Wapende majirani zako, maana hao pia ni ndugu. Mpende rafiki yako. Lakini ni upendo wa namna gani ambao unataka nikwambie wewe? Yawezekana sio upendo wa mimi kukununulia gari, maana tajiri akuona kama upendo unasaidia. Sio upendo wa mimi kukujengea nyumba, wala sio upendo wa mimi kukufanyia kitu ambacho leo hakitakusaidia. Upendo wa kwanza unatakiwa uwe upendo wa Kristo. Yesu alipokuja hakuleta magari wala nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kuokoa kile kilichopotea. Ina maana upendo wa kwanza tunaotakiwa kuwa nao ni kuwaonyesha rafiki zetu na ndugu zetu na jamaa zetu njia ya kweli ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio upendo wa kwanza. Ina maana kama wewe unaye ndugu yako, unaye jamaa yako, unaye rafiki yako, leo umemleta mahali hapa, naye anausikiliza ujumbe huu, ndio upendo wa kwanza uliomtendea. Yawezekana wewe na rafiki yako na jamaa zako na ndugu zako hamjawahi kuambiana, lakini nataka nikwambie, yawezekana mmeambiana maneno mengine katika hayo yote, kama ipo Kristo Yesu hakuna upendo.
Bwana Yesu asifiwe. Kama rafiki yako, ndugu yako hajawahi kukwambia habari ya kuokoka na habari ya njia ya kweli na utakatifu na kuwa na amani na watu wote, huyo hajakupenda. Lakini kwa sababu amekuleta leo, amekuonyesha upendo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yohana 15 mstari wa 9 unasema, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami ninawapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Na mahali pengine nawaambia kama Baba alivyonituma mimi. Kwa maana Yesu alitumwa kwa ajili ya upendo, akapendwa na Baba, akaambiwa nenda ulimwenguni kawaokoe wanadamu. Na Yesu anasema kama vile Baba alivyonituma mimi katika pendo langu, nami ninawatuma ninyi katika hao ambao wako katikati yenu, kwamba nendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hata Yohana 15 mstari 13 anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu, ya kuwa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Wewe ni rafiki, tena ni ndugu yangu. Hakuna upendo mwingine ambao ninaweza kukutangazia zaidi ya upendo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inazungumza katika Yohana 20:21, basi yeye akawaambia tena, amani iwe ni kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Nendeni mkawaambie habari ya upendo wa Mungu wa kumtoa mwanaye na habari ya Yesu Kristo wa kufa kwa ajili yetu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana amenipa wakati wa kuzungumza na wewe, na mimi nataka uchukue nafasi ujiulize, kama ungekufa leo au kesho, yamkini ningekuwa na deni juu yako na ndugu zako wangekuwa na deni juu yako. Ninajua ni juhudi gani ambazo Wakristo wa mahali hapo wamejaribu kufanya kuwaalika ndugu na jamaa. Wengine hawajaweza kufika, inawezekana ni kutokana na sababu zozote zile ambazo wao wanazijua, lakini katika sababu zote ni lazima tuwaombee wakae katika upendo wa Kristo Yesu, wa kumjua Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Namkumbuka mtu mmoja anaitwa Mtume Paulo. Ukisoma katika Matendo ya Mitume 22 ule mstari wa kwanza nitasoma hata ule mstari wa 9. Matendo ya Mitume 22 mstari wa kwanza hata ule mstari wa 9. Biblia inasema, enyi wanaume ndugu zangu na baba zangu, nisikilizeni nikajitetea mbele yenu. Sasa Biblia inasema, maana walimwita Mtume Paulo wakamkamata, wakamshitaki kwa mambo mengi. Na moja kati ya mashitaka waliomshitaki, kwa nini ameiacha imani ya baba yake na mama yake. Watu wengine wanaweza kujiuliza kwa nini huyu ameacha imani ya baba yake na mama yake. Na watu wengine wako mahali hapo wanajivunia imani na dini walizoachiliwa na baba zao na mama zao. Lakini Mtume Paulo anawaambia, enyi wanaume ndugu zangu kabisa na baba zangu, nisikilizeni nikajitetee kwa nini nimeiacha imani ya baba na mama, maana nimemjua Yesu wa kweli, ndio maana nimefanya hivyo. Anasema waliposikia kwamba anasema nao kwa lugha ya Kiebrania, wakazidi kunyamaza, wakasema ngoja tumsikilize ndugu yetu anasema nini. Akasema, mimi ni mtu wa Kiyahudi, tena nalizaliwa Tarso, mji wa Kilikia, ila nililelewa katika mji huu miguuni pa mtumishi mmoja wa mwalimu wa Torati anaitwa Gamalieli. Akasema nililelewa miguuni mwake, nikafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi, Na anasema nikawa mtu wa kujitahidi sana kwa Mungu kama ninyi nyote mlivyo leo hii. Haleluya. Mtume Paulo anawaambia ya kwamba kwenye dini yangu nimelelewa. Watu wanamjua Gamalieli ni mmoja kati ya walimu wa Torati wazuri katika kitabu cha Biblia, kama ambavyo anatokea mwalimu mwingine anaitwa Nikodemo. Huyu ni mwalimu wa Torati. Gamalieli ni mwalimu mmoja wa Torati ambaye alikuwa pia amejaa hekima, wakati mwingine anawashauri. Mtume Paulo anasema mimi nimelelewa miguuni mwa Gamalieli, nimefundishwa hekima na sheria za dini ya baba zetu kwa usahihi, tena nikawa mtu wa jitihada kwa Mungu kama ninyi nyote mlivyo leo hii. Anasema katika jitihada zangu kwa Mungu wangu na kulelewa kwangu, nimewauzi watu wa njia hii hata kuwaua. Njia hii maana yake nini? Wale wasiojua ni njia ya watu waliookoka, wale waliompokea Yesu. Kama watu wanaingia dini ambayo haisemi umpokee Yesu, hii ni dini ambayo Mtume Paulo anawaambia hii dini haipeleki mtu mbinguni. Hata kama ulilelewa dini ya baba yako na mama yako, hatuzungumzi habari ya baba yako hapa, hatuzungumzi habari ya mama yako, hatuzungumzi habari ya dini ya mjomba yako. Tunazungumza habari ya ufalme wa mbinguni, kwa maana hakuna awezaye kwenda kwa Baba mbinguni pasipo kupitia Yesu. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna mtu yoyote, uwe wa dini yoyote, kama hujampokea Yesu huwezi kwenda mbinguni. Mtume Paulo anasema nikawaudhi wale watu waliokuwa wanaifuata njia ya Yesu Kristo. Tena sikuwauzi, maana nilikuwa na juhudi sana katika Mungu, nikawaua kabisa. Wako ndugu zetu katika nchi zingine ni Wakristo wameokoka, wanakamatwa na kuuliwa kwa sababu wamemwamini Yesu. Anasema nikawafunga, nikawatia gerezani, tena wanaume na wanawake. Anasema katika mstari wa 5, kama kuhani mkuu naye anishuhudiavyo. Maana kuhani mkuu wa dini yao alikuwa akimshuhudia kwamba huyu ameacha imani yetu, alitakiwa alikuwa anafanya hivi. Anasema kama vile kuhani mkuu anavyonishuhudia, na wazee wa baraza wote pia ambao nalipokea barua kwao kuwapelekea ndugu wale, na nikaenda Dameski ili niwalete wale waliokuwa huko hata Yerusalemu, hali wamefungwa ili waadhibiwe. Kwa nini wanamtangaza Yesu Kristo? Kwa nini wanampokea Yesu Kristo? Mstari wa 6, Mtume Paulo, ikawa nilipokuwa nikisafiri kwenda kutimiza matakwa ya sheria ya dini yangu na wakuu wa makuhani na wazee wa baraza, nikakaribia Dameski. Wakati wa adhuhuri, ghafla nuru kuu ikatokea mbinguni ikanimulika pande zote. Nikaanguka chini, nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Nikajibu, wewe unani Bwana? Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti ambaye wewe unaniudhi. Mstari wa 9, na wale waliokuwa pamoja nami waliiona ile nuru, lakini hawakuisikia ile sauti ya yule aliyesema nami. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nizungumze na wewe mtu ambaye umeingia ndani ya nyumba hii. Hii ni nyumba ya Bwana ya sala. Ni nyumba ambayo Bwana ameiweka ili tupate kuabudu injili ya kweli. Kama kanisa linavyojieleza, ni kanisa takatifu la Mungu. Ya kwamba mnaweza mkao wengi katika mambo yenu, mnaweza mkao wengi, lakini wanaweza wasisikie ile sauti ambayo Yesu anazungumza na wewe. Mtume Paulo alipokuwa akienda Dameski, alikuwa pamoja na jamaa wengi katika kundi lile, lakini wote waliona ile nuru ikiwaangaza Maana hakuna awezaye kuificha nuru. Biblia inasema hakuna aweshaye taa na kuiweka chini ya mtiti. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna awezaye, wote waliona nuru, lakini anasema hakuna aliyesikia ile sauti. Mimi mwenyewe ninayewashuhudia nilisikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akasema, wewe ni nani Bwana? Ina maana wale waliokuwa pale walikuwa wanamshangaa tu, mtu anasema wewe ni nani Bwana? Akasema bosi ameshachanganyikiwa. Akasema mimi ni Yesu Mnazareti unayeniudhi. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie una ndugu wangapi, una jirani wangapi, una marafiki wangapi. Kama umesikia sauti, umeisikia wewe mwenyewe. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Baba yako, mama yako, mume wako, mke wako hata kusaidia. Mimi siamini kama yule tajiri ya kuwa na mke. Ni desturi ya Biblia kutozungumza habari ya, ndio maana hata katika wale pengine nasema idadi ni wanaume pasipo wanawake. Alikuwa na mke, hawezi kuishi maisha yale mazuri ya anasa pasipokuwa na mke. Inawezekana pia alipitiliza akawa na vimada, lakini nataka nikwambie hawatakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kama umesikia sauti ya Mungu inakwambia rudi nyumbani, Bwana anahaja na wewe, achana na mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Achana na mambo ya dunia. Yesu anasema, unajiuliza hawa watu, yawezekana ikawa ni msafara wa watu 10. Kwa nini Mungu anamchagua mmoja anaisikia sauti yake, hawa 9 hawasikii? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mimi ninawajua walio wangu. Na mara nyingi ninajaribu kuwauliza na kuwaeleza watu wengi. Utashangaa mtu mmoja anakuambia, jamani, mimi nilikuwa mchawi, nimeua watu wengi sana, kwa kweli nimefanya hivi, nimeangusha makanisa mengi, lakini Bwana akanitokea. Anaposema Bwana amenitokea, ujue huyo ni wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni wa Bwana. Kuna wachawi wangapi wanakufa hawajampokea Yesu wala kuisikia sauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini wale ni wa Bwana. Yesu amepewa na Mungu, amesema yule hata kama ni mlevi, shughulika naye, nimekupa umtoe katika ulevi. Hata kama ni mzinzi, ni kahaba, yule ni wa kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama ni mwizi, hata kama ni vipi. Na ndio maana utashangaa watu wanakwambia mimi nilikuwa mlevi lakini Bwana akaniokoa. Lakini ni walevi wangapi wengine wamekufa usingizini wakiliwa, wamelewa kabisa, wamechukuliwa katika ulevi wao. Lakini wewe kwa nini umeacha ulevi na kwenda kwa Yesu? Ni kwa sababu wewe wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo ni kwa nini wewe kwenda kwenye mialiko mingine na shughuli zingine ambazo ni za kawaida ya dunia hii ukakubali mwaliko huu? Ni kwa sababu Yesu tuliyemwomba tukasema aliye yako ataisikia sauti yako. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani. Na wengine walikuwa na mpango wa kwenda Arusha, Bwana akawaambia mtakwenda Kifuru kwa sababu sauti yangu iko kule. Bwana Yesu asifiwe. Ninashangaa ninawaona watu ambao sikutegemea hata kuwaona, maana wamesikia sauti ya Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yohana 10 mstari wa 26 unasema, lakini nyinyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Ukimwona mtu anayesikia injili ya Yesu lakini bado hasadiki, huyo hayupo miongoni mwa kondoo wa Yesu. Wale walio kondoo wa Yesu kabisa wanaisikia sauti ya mchungaji wao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utaenda utafanya, lakini utakosa amani. Hivi kwa nini mimi naishi maisha haya? Ipo sauti ndani yako inakwambia kwa nini unaishi maisha haya? Kwa nini umpokee Yesu? Kwa nini wewe ni kondoo? Ndio maana hiyo sauti inakusumbua. Wale wasio kondoo sasa hivi wanatembea, wengine vimini walivyo navyo. Kuna wakati natembeaga njiani nikiona hivi tunaambia Yesu, naweka hivi, naendesha gari kwa kuibia ibia kabisa, nasema hii sasa ni kuzimu kabisa, imeshuka duniani. Hawasikii hata ukiwaambia jamani, hizo nguo mnainajisi nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Wewe umeacha suruali kuvaa kwa sababu wewe ni kondoo. Wasio kondoo hawasikii, wanasema mbona hakuna uhusiano wa suruali unayoivaa na safari ya kwenda mbinguni? Lakini wanasema hapana, nimeisikia sauti ya Mungu. Mungu anasema suruali kwa mwanamke ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wewe hausadiki kwa sababu haumo miongoni mwa kondoo wa Kristo. Anasema katika Luka, katika Yohana 10:27, anasema kondoo wangu anaisikia sauti yangu, nami nawajua nao wananifuata. Yaani wanamfuata Yesu akisema acha hichi, wanasema ndiyo mchungaji, nimeamua kuacha. Wakiambiwa acha hichi, wanasema ndiyo Bwana, hata hicho nitaacha. Lakini ukiona usadiki unaendelea kuyafanya tayari ambayo Yesu anaendelea kukwambia acha, hata kwa midomo ya watumishi wa Bwana, ujue wewe haumo miongoni mwa kondoo wanaotakiwa kwenda mbinguni. Lakini yawezekana umeletwa leo ili Bwana azungumze na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo wa namna gani Mungu aliyotupenda hata akamtoa mwanaye Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yetu. Yohana anaendelea kusema katika ile Yohana 10:28, na mimi nawapa uzima milele wale wanaoisikia sauti yangu, nawapa uzima milele, wala hawatapotea kamwe. Anasema wale wanaonisikia ninawapa uzima milele, hawatapotea kamwe. Yaani fanya ufanyayo, wale wanaoisikia sauti ya Mungu hawapotei. Shetani aje amejipanga vyovyote, hawatapotea. Akawaambia, anaendelea kuambia, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wangu, nimewashika hivi. Hawa wanaoisikia sauti wako tayari kuyaacha yote ya duniani kwa ajili yangu. Hawa ni wangu, na wala shetani hawezi kuwatoa mikononi mwangu. Anasema Baba yangu amenipa hao, ni mkuu kuliko wote, tena wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Watu wanaoisikia sauti ya Yesu, hawa Yesu amepewa na Baba, wako mikononi. Na ndio maana mahali pengine katika Luka 15 anasema hata nikiwa na kondoo 100 akipotea niliyepewa na Yesu, nitawaacha hawa 99 salama zizini, nitaenda kumfuata huyo mmoja, maana hatakiwi kupotea, nimepewa na Baba, yuko mkononi mwangu. Nitafanya niwezavyo, nitamtoa katika pombe. Nitafanya niwezavyo, nitamtoa katika ulevi. Nitafanya niwezavyo, nitamtoa katika uzinzi. Nitafanya niwezavyo, nitamtoa katika vyovyote vilivyomfunika. Haleluya! Anasema katika Luka 15 mstari wa 6, na atakapofika nyumbani kwake atawaita rafiki zake na wajirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Bwana anafurahi pale anapompata kondoo aliyepewa. Na ndio maana Mtume Paulo anawaambia kwamba mimi nilikuwa kabisa nina juhudi katika sheria za dini ya baba yangu, nilikuwa nimelelewa mikononi tena miguuni pa Gamalieli, yule mwalimu wa Torati mzuri kabisa. Nimejitahidi katika juhudi na sheria za dini yangu, nikamfuata Mungu, maana wengine wanafikiri kwa dini zao wanaenda kwenda mbinguni, lakini mimi nimeisikia sauti ya Yesu Kristo ikiniambia, wewe Sauli, mbona unaniuzi? Mimi mwenyewe, anawaambia rafiki zake, sio wote, sio wote mtakaoisikia sauti ya Mungu. Nataka niwaambie, haijaanza leo. Wewe unaweza ukapiga magoti, ukagaragara, ukafunga kuni kavu, ukaongeza na nyingine, utaisikia sauti ya Mungu. Si kwa sababu wewe sio wa Mungu, hapana. Mungu anaongea na wachache sana katika dunia hii. Wengine watabaki kuambiwa yale Mungu aliyosema. Na ndio maana anasema wengine wataokoka kwa yale maneno mtakayowaambia. Wengine wameambiwa watasikia maneno ya wachungaji tu. Wengine wataambiwa watasikia maneno ya manabii. Wengine watasikia maneno ya mitume. Lakini kuna wengine Mungu ataongea nao. Na ndio maana unaanza kujiuliza, hivi inawezekanaje Hivi wewe inawezekanaje mtu mmoja tu anaambia mimi nimemsikia Mungu, mimi nimeenda mpaka kuzimu? Mungu atawapeleka wote kuzimu, lakini mtasikia habari za wale Mungu aliwaambia habari ya kuzimu. Utaki kuamini ni kwa ajili ya upotevu wako wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo amesikia sauti. Sasa anawashuhudia mpaka wakuu wa makuhani, anawashuhudia mpaka wazee wa baraza, anawashuhudia wanaume ndugu zake na baba zake. Anawaambia, mimi nimeiacha dini hii ambayo ni ya baba yangu, si kwa sababu sikuipenda, hapana. Niliipenda kwa sababu juhudi zangu mnazijua. Nilikuwa ninawauzi watu wa njia hii, tena niliwakamata wengine niwaua. Nataka nikwambie hata wakati ule Stefano mwenyewe anauliwa, Biblia inashuhudia Sauli alikuwepo pale tena akiwa shahidi, na nguo zake zikawekwa miguuni pa Paulo ambaye wakati ule ni Sauli. Wakati Stefano anapigwa mawe kichwani, wakati anatemewa mate, anauliwa, anasema sikilizeni, nimeiona mbingu inafunguka, tena ninamwona Bwana ananiita. Watu ndio kwanza wanachukua tofali, wanasema huyu anakufuru kabisa. Wewe unawezaje kumwona Mungu anapiga? Anasema Bwana, ili tofali na yule anayepiga matofali wasamehe, kwa sababu hawajui walitendalo. Maana ninaiona mbingu inafunguka na yule malaika anayetumwa kuchukua sisi tunaokufa katika wafu anashuka, yule anayemchukua Lazaro. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona nini? Unajua, nilikuwa nawaambia siku moja Wakristo wa mahali hapa, naambia hivi, unajua Paulo na Stefano wako kule peponi. Paulo anajua Stefano, unajua wewe wakati unanipiga wenzako wanapiga mawe, unashuhudia tena, unaambia piga wewe, mbona unapiga kidogo, lakini wote wako mbinguni. Si unanielewa vizuri? Haleluya. Wako watu wengi wabaya ambao inawezekana wewe ukaona wabaya, lakini utaenda mbinguni. Na ndio maana Yesu anaambia makahaba na watoza ushuru watatutangulia kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba na wewe utakwenda, lakini wale unafikiri watenda dhambi wakubwa, Bwana atawabadilisha. Anasema kondoo wangu ninao wa zizini, lakini na wengi ninao wasio wa zizini. Wote nitawaita, nitawafanya kundi moja, nami nitakuwa mchunga mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndugu yetu, hatujali historia yako, hatujali uliwauzi kina nani, ulifanya mambo gani, hatujali. Tunachoitaka ni kwamba isikie sauti ya Kristo. Yesu anakuita. Haleluya. Mtume Paulo alijivunia dini ya baba yake, lakini haikumsaidia. Tajiri alijivunia utajiri wake, lakini haukumsaidia. Mtume Paulo aliamua kuacha dini ya baba yake. Hatuzungumzi habari ya dini, tunazungumza habari ya Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha ya wanadamu wote. Hakuna awezaye kwenda mbinguni asiye mwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaposoma neno hili katika Mwanzo 19 mstari ule wa 12 hata mstari wa 14, malaika hawa walikwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora. Na Biblia inasema katika Mwanzo 19 mstari wa 12 hata ule mstari wa 14, basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Mkwe, wanao na binti zako na wowote ulionao katika mji huu uwatoe katika mahali hapa. Maana anazungumza katika mstari wa 13, tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Biblia inasema Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu.
Lakini Biblia inasema akawa kama anacheza machoni pa wakweze. Hata wakati ule ambao mji wa Sodoma na Gomora unataka kuangamizwa, malaika wale waliotumwa kuangamiza Sodoma na Gomora hawakuweza kuangamiza pasipo kumuuliza Lutu. Anamuuliza Lutu, unaye mtu hapa zaidi katika mji huu? Yaani Yesu anatuuliza sisi tulio wa Kristo, tulio ndugu wa ndugu zetu walio mahali hapa, tunaulizwa, mnao watu katika dunia hii? Anasema hauna wakwe katika mji huu, hauna wanao watoto wako, hauna binti zako ulio nao katika mji huu, hauna au watu wowote ulio nao katika mji huu. Waambie, nenda kawaambie watoe katika mji huu, maana Bwana atauharibu mji huu. Tumesikia sauti Bwana tuliza, maana Biblia inasema nchi hii na dunia hii itakunjwa na kutupwa katika ziwa la moto. Lakini Bwana anatuambia hamna ndugu wowote, hamna jamaa wowote, hamna marafiki wowote katika mji huu. Nendeni mwambie Mungu amezamiria kuiangamiza ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amezamiria kuangamiza ulimwengu. Watoe, waambieni watoke. Maana ya kutoka leo ni kwamba waache dhambi, waache maisha mabaya, waache maisha ya anasa. Bwana Yesu asifiwe. Waache yaliyo maovu, wamrudie Yesu, maana Bwana ametutuma twende tukauangamize dunia. Wapo malaika wametumwa, na ndio maana Yesu anasema wakati mwingine anawaambia ufalme wa Mungu umefanana na bwana mmoja mwenye shamba aliyetoka akaenda kondeni akapanda mbegu njema, na usiku alipolala akaja na yule adui naye akapanda magugu. Walipoamka asubuhi wakaliangalia konde, wakasema, Bwana, hebu tukae kidogo. Bwana, haukupanda mbegu njema, yametoka wapi magugu? Wakawambia, mlipolala adui amekuja akayapanda na magugu. Sawa, kama amekuja adui sasa twendeni basi tuyaondoe. Akasema no. Akamwambia, sikilizeni, yaacheni yamee pamoja na ngano, na wakati wa mavuno utakapofika nitatuma wafanyakazi wangu watavuna ngano, bali magugu watayachuma na kuyateketeza katika moto. Ndipo wakakaa nao njiani, wakamuuliza nini maana ya mfano huu? Akawaambia, sikilizeni niwaambie wanafunzi, hata mfano huu bado hamjaelewa, ya kwamba katika dunia hii mnayoishi ninao walio wangu, walio wangu nimepewa na Baba kabisa, nimewapanda duniani. Hawa ndio mbegu njema, hawa ndio wale ambao wataki kabisa kujichanganya kwenye anasa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wao wanataka kumtafuta Mungu tu, lakini katikati yao kuna watu waovu ambao si wa kwangu. Yule adui ni shetani. Kuna watu wa shetani katikati yao wanaishi. Na siku ya mavuno ni ipi? Akasema siku ya mavuno ni siku ya mwisho, na wale wavunao ni malaika. Nitatuma malaika kutoka mbinguni, watawachukua walio wangu, watapaa nao mbinguni, lakini yale magugu ambao ni wana wa shetani Ibilisi watateketezwa katika lile ziwa la moto, nako kutakuwa na kilio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Lutu anaambiwa waambie watoke, hauna ndugu. Tunao. Tukasema tuwaalike ndugu zetu, tuwaambie tokeni katika mji huu, tokeni katika mambo ya dunia hii. Mtu aipendaye dunia kumpenda Mungu akupo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaipenda dunia, Kanuni za kiroho inasema huwezi kumchanganya Mungu na dunia. Na leo ukienda baadhi ya makanisa, sijasema kanisa lako, nimesema baadhi. Sijasema kanisa unaloabudu, baadhi ya makanisa. Ukiingia ndani unasema umekuja disco au mdangulo la makaba. Kwa maana kuna watu wanavaa, unajua kabisa huyu ni shetani mzima mzima, amevaa umbo la mwanadamu. Huwezi kulinganisha leo nyumba ya Mungu na nyumba ya sala ya Mungu na dangulo, maana hakuna tena hofu ya Mungu katika wale wanaoifuata dunia. Wenyewe wanawaza kuipendeza dunia. Siku moja mke wangu akaniambia, unajua ninafikiria. Nikamwambia unafikiria nini? Akaniambia, unajua mwanamke ni wa tofauti. Nasema ehe, aseme yeye. Maana nikisema mimi nitaambiwa haki za wanawake. Akasema ni mwanamke ni wa tofauti sana. Niambie. Akaniambia mwanamke akipewa mguu shida mtaani. Atataka mtaa mzima wajue kwamba ana mguu kweli kweli. Akipewa uso sura, ndio kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Akipewa jicho ni balaa. Bwana Yesu asifiwe. Akipewa mkono, yani wote watajua mkono wa dada yule. Akaniambia mambo mengi, mengine siyawezi kusema kwa faida ya watoto. Nasema ndio hivyo alivyo. Alitumika toka mwanzo na anatumika mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanamke ni chombo cha Bwana, tena ni jeshi kubwa, lakini jeshi linapoasi uasi wake ni mkubwa pia. Si unaelewa? Leo kanisa tukijua kuwatumia wanawake tunaweza kuibadilisha dunia, lakini shetani amejua kuwatumia wanawake kwa sababu wanayo nguvu, na wanawake wameibadilisha dunia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wamefanya dunia imekuwa, lakini sio wewe. Ninazungumza habari ya yule mwanamke ambaye aenendi sawasawa na kusudi la Bwana. Mguu mzuri uliopewa sio kumwonyesha kila mtu, ni wewe na mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamepewa macho, sasa hivi wanaongeza na kope, mwingine anakuwa kama muhindi, si muhindi, wanaweka sijui kitu gani pale, kaangalia hivi sasa kama kabundi, kama kazungu, lakini keusi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mwanadamu anaweza kumkosoa Mungu aliyemuumba? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani najaribu kunawaga nawaambiaga watu, wakati nilipokuwa nikijiangalia hivi, kuna jicho moja naliona kama halijakaa sawa sawa. Sema hapa si wanawake watanikosa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawa najaribu jinsi, lakini Yesu anambia nimekuumba hivyo hivyo. Endelea kudundika, yupo anayopenda hayo macho. Bwana Yesu asifiwe. Yuko akiwa kaskazini nitamleta, akiwa kusini nitamleta, kaskazini nitamleta, kusini nitamleta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikadundika. Siku moja nikakutana na mwanamke mmoja akaniambia, aisee, macho yako nayapenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikasema kumbe hili jicho limeumbiwa mwenyewe. Sasa mimi nikiweka ya bandia kumbe ningemkosa. Ndivyo ambavyo watu leo wanakosa waume na wake, kwa sababu hivyo ulivyoumbwa yuko mwenyewe kabisa kabisa, yani copyright acha kabisa, yani wale yuko hapana, sio copy, yuko original kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye yeye akiona chombo anaita kengeza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini wanajisumbua kubadilika. Bibi zetu ambao waliolewa wakiwa na miaka 10, 15, 18, leo wajukuu zao wanajilemba kwa marembo na gharama, wanafika mpaka 40, hamna mchumba aliyegonga. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu unapishana, marembo yanakufanya unapishana na aliye wako. Mimi nilipokuwa namuoa mke wangu alikuwa mshamba mshamba, na ninamwona mmoja rafiki yake mmoja yuko hapa kona, alikuwa mshamba mshamba hivyo hivyo, alikuwa hajui kujilemba lemba. Nikaona kaka binti nikasema nimependezwa nako. Bwana Yesu asifiwe.
Alipoingia nyumbani akaanza kujiremba. Siku moja nilicheka njia nzima, nikasema huyu anajiremba. Alipiga siku hiyo, alipiga lipstick nyekundu njia nzima. Nikawa naendesha gari, jamani, lipstick jamani. Yaani nikacheka njia nzima, nikasema mimi mbona sijawahi kupewa lipstick hii, lipstick imetoka wapi? Toka siku hiyo alijaribu mara moja, mpaka leo sijawahi kumuona akiweka lipstick. Akaniletea manywele yake, nikamwambia mama, ili unajua unaniwekea manywele sawa, yawezekana na huko kuna watu wanakuambia unajilemba unapendeza, lakini yani mimi kabisa, yani unapovaa hapa nakuona kama bibi mzee fulani hivi yani. Bwana Yesu asifiwe. Akaendea katika mambo yake ya baadaye, akaja akasikia na neno la Mungu linamkataza vitu vile vile. Akasema kweli, nimeisikia sauti ya mume wangu, nimeisikia na sauti ya Bwana ikisema haleluya. Mpaka leo sijamuona akiweka yale mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini nakueleza mambo yote haya? Nakueleza kwa sababu lipo kusudi la Bwana tumetamani. Yawezekana dini unayoishi inakueleza vitu ambavyo Mungu anakataza. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana dini unayoishi na dini unayosali na dhehebu inapenda, na wewe unaona ni njema. Leo yako makanisa mengi, mengine yanapenda vimini, mengine yanakataza vimini, mengine yanapenda suruali, mengine yanakataza suruali, mengine yanapenda wigi na urembo mwingine, mengine yanakataza. Lakini lipo moja ambalo linasema kweli, litafute hilo. Usitafute kile kinachokupendeza wewe na kinachopendezwa na ulimwengu. Vingi vinavyopendwa na ulimwengu havipendezi Mungu. Hiyo ndio siri ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuita hapa kama ndugu yetu tukueleze, maana tumesikia habari nyingi za watu wengi, na wengine wapo katikati yetu wakiambiwa tumemsikia Yesu na ametupeleka kuzimu. Tumekwenda kule, tumewaona mabinti na kina mama wengi waliokufa wakiwa wanajilemba wako kuzimu. Wale waliokuwa wanavaa suruali hawajaiona mbingu. Wale waliokuwa wanavaa vimini hawajaiona mbingu. Nikasema hapana, habari hii yawezekana ni habari njema, lakini ikawa ni habari mbaya. Lakini kwa sababu wewe ni ndugu yangu, tena ni rafiki yetu, nami nakupenda na upendo wa Kristo uko ndani yangu, nikasema hapana, na lazima nikuite nikueleze habari hii. Yako mambo ambayo yawezekana ni kweli ukawa kama Mtume Paulo, umelelewa chini ya walimu wa Torati wazuri, walimu wa Injili wazuri, wakakueleza. Maana hata Nikodemo alikuwa ni mwalimu mzuri kabisa wa Torati, lakini alipokutana na Yesu akaambiwa, wewe ni mwalimu wa Torati, huyajui haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Paulo alikuwa yuko katika juhudi ya dini yake na sheria zake, hata akawauzi watu wa njia ile na wengine kuwafunga na kuwaua, lakini alipokutana na Yesu alifundishwa kwa usahihi habari ya neno, akaiacha dini ya kwao, akasema nitamfuata Mungu aliye wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sisi tukasema haiwezekani. Tukawaona ndugu zetu wanaangamia, rafiki zetu wanaangamia, na sisi tunakwenda mbinguni. Lazima tuwaite watu ambao tutasema nao. Tukasema tuzungumze nao, na Bwana akatupa ujumbe huu, tuzungumze na wewe habari ya kubadilika kwenye maisha yako na kuanza safari ya upya kwenda mbinguni. Yako mambo tunayaweka katika miili yetu haipendezi Mungu. Ni kweli yanawapendeza wanadamu, na hata ukipita wanasema umependeza, lakini Mungu anapokuona amechukizwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana anachukizwa na wewe. Ukisoma katika Yohana 3:9-10 anasema Nikodemo akamwambia, yawezekanaje kuwa mambo haya? Na ndio maana watu wanaweza kuja, yawezekanaje suruali kanizuia kwenda mbinguni? Yawezekanaje kimini kikanizuia kwenda mbinguni? Yawezekanaje urembo ukanizuia kwenda mbinguni? Yawezekanaje mambo haya? Anamuuliza Yesu, yawezekanaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, Wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu. Wewe ni Mkristo, unamjua Yesu na mambo haya bado hujawajua vizuri. Ninatamani kuendelea, lakini nimetamani pia usikie baadhi ya ushuhuda wa mtu mmoja ambaye hakufundishwa na mwanadamu bali na Yesu mwenyewe, ambaye nimemwona ameingia katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye Bwana amemleta ili apate kuongea na ndugu zangu kabisa. Wengine ni wake wa dada zangu, wa kaka zangu, wengine ni shemeji zangu, wengine ni rafiki zake mke wangu, wengine ni watoto na jirani, wengine ni watoto na ndugu wa ndugu zangu walio wanasali mahali hapo, wapate kusikia ujumbe wa Bwana. Hatutaki tutakapoondoka katika dunia hii tukiwa tumepumzika katika kifua cha Ibrahimu, tunawaona wengine wanateseka. Tunakumbuka tulikuwa na rafiki yetu, tulikuwa na binamu zetu, tulikuwa na shemeji zetu, hatukuambia habari hizi. Tulikuwa na dada zetu, hatukuambia habari hizi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninatamani mtu mmoja aliye mahali hapa, ni wakati ambao tunatamani kusikia ushuhuda, na wakati huu tunasikia ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Yote yanafanyika kwenye ibada, hata chakula kipo ndani ya ibada. Ukimaliza kula nitasema amina na Bwana atatembea na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kama mgeni wetu yamekwisha kufika, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu Dorini Yosia awekewe mimbari pale. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba watumishi wa Mungu mchukue mimbari pale ili aweze kusema na kanisa la Mungu. Hawa ni ndugu zetu ambao Yesu anawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Hawajaja hapa bure, wamekuja ili kuisikia sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hawajaja kuyasikia maneno yetu, wamekuja kuyasikia maneno yaliyotoka kwa Yesu. Kama nilivyosema, mnaweza kuwa 10 au 20, lakini mmoja akaisikia sauti ya Mungu na wengine wote mkayasadiki yale ambayo Bwana ameachilia kwa mtu huyo. Ninaomba popote alipo, Bwana Yesu asifiwe, aweze kufika mbele ili aweze kulishuhudia kanisa habari ya mambo ambayo Yesu amesema naye na amemfundisha. Karibu mtumishi wa Bwana, na Bwana akutie nguvu tunapokwenda kumaliza mafundisho haya. Unao muda mwingi, maana wote hawa wamekuja kwa ajili ya Bwana mahali hapa. Haleluya! Hebu ongeza makofi kwa ajili ya Bwana kama unamfurahia Yesu. Haleluya, haleluya! Karibu mtumishi wa Mungu.